Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Nimekuja kujitoa kwenye chama cha kichawi.
Unaitwa nani?
Ilham.
Ilham. Nani amekuingiza?
Kwanza nilivyokuwa mdogo niliingizwa na mtu ambaye simjui. Nilivyokuja kuhamia Msumi, jirani yetu, wakati mwezi wa kwanza alikuwa mara anipe papai, yani akawa ana urafiki mkubwa pale nyumbani kwetu. Sasa mwisho wa siku akaja akaanza kuniambia hivi, wewe mtoto una nguvu, nataka ujiunge na sisi. Akataka kuniozesha na Lusifa.
Kwa hiyo aliyekuingiza kwenye hicho chama ni mwingine.
Ni mwingine.
Ukiwa na miaka mingapi?
7, wakati nipo darasa la kwanza.
Sasa hivi una miaka mingapi?
12.
Miaka 12. Kwa hiyo ulivyohama kwenye hilo eneo ukaja sehemu nyingine, ukakuta pale sasa kuna wanachama wengine wakaanza urafiki na nyinyi sasa, wanaleta mapapai nini.
Ndio. Baada nilikopo naishi Kondoa. Ndio.
Ukiona urafiki ujue kuna kitu, sema amina.
Amina.
Yaani unaona jinsi huyu binti anavyojieleza yuko vizuri sana.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Yaani huyo mchawi alianza mazoea yasiyo ya kawaida na kupeleka na vitu pale, kumbe ni mchawi.
Yes.
Ameshamuona anataka kumuingiza kwenye chama chake.
Amen.
Ehe, nini sasa kimetokea?
Baada ya siku ya kwanza nilivyokuja hapa, nilivyokuwa pale mlangoni, kufika pale kama kuna nguvu iliniingia. Sasa nilivyorudi nikaja nikikata stuli, nikaa naona kama naungua, nikatoka. Nilipofika kwa mamangu mdogo,
Yaani ukiingia huku ndani unaona unaungua.
yani kama kuna nguvu inaniungua.
Ulipoingia pale getini tu nguvu ikakuingia. Ikamaliza yale manyanga yako.
Ndio.
Ehe.
Nilipofika nyumbani ndo nikaa najua kwamba yule bibi alichukua, kumbe kabla ya hapo huko kwetu. Ni kwa maana nilivyotoka Kondoa bibi alifariki, nikaenda hapa Kimara mwisho kwa Komba. Pale
Sasa usiwe na story nyingi. Umekuja na nani?
Na mama.
Muite mamako.
Mama njoo.
We ni malkia wa kidunia au wa kimataifa?
Ndio. Wa kidunia.
Dunia nzima.
Ndio.
Kwa hiyo unaenda mataifa mangapi?
Yote.
Duniani.
Ndio.
We ni mtu mkubwa. Kwa hiyo ni mke wa Lusifa sasa.
Bado nitaka mwezi wa 3 niolewe.
Kwa hiyo unaandaliwa bibi harusi mwezi wa 3 pale. Ngoma zinalia pale.
Hapo.
Roka juu sema nakataa kwa damu ya Yesu.
Kataa kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu akukumbuke na ikomboe kizazi chako kutoka kwenye uchawi na uganga na ushirikina.
Amen. Amina.
Amina hiyo sio nzuri na haitoshi.
Amina.